Mimi nimezaa mtoto, mtoto yuko vizuri, mtoto amekamilika. Katika kijiji hiki hakuna mtu alozaa kama mimi. Hey, kweli kabisa nimezaa.
Mbuzi. Mbuzi.
Usiniite mbuzi. Nimeshakuwa, ninaitwa Ndama.
Ni kweli, ila wakati narudi njiani nilikutana na mbuzi.
Hujui kweli kuhusu masuala ya unyama? Ulikuwa unaishi vipi na mbuzi?
Sakina.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na nitamfikishia hizi taarifa.
Kiukweli hilo swali ni nzuri sana mpenzi wangu. Kiukweli Daya nilimfumania na Cholila nyumbani kwa Cholila wakifanya mapenzi kwa macho yangu mawili nashuhudia. Hiyo ndo kitu kinanipelekea mimi niachane na Hidaya na kisha kufanya maamuzi kama hayo niliyofanya sasa hivi.
Mbona tetesi zinasema kwamba Cholila jogoo hapandi mtini?
Hivyo vitu wanaamini wale watu ambao hawaelewi mpaka sasa hivi. Lakini ukweli ni kwamba Cholila yuko vizuri kabisa na ni fundi na ni nguli mwenye afya zake tele kabisa.
Pole sana mpenzi wangu.
Sasa Cholila kanifunia mke wangu. Mpenzi wangu, leo nimekuleta kwa mazingira haya ili mwenyewe ujionee kwa macho yako. Unaonaje ya mazingira kwanza? Yaani kwanza ukikaa huku ni sauti za ndege tu na upepo mwanana kama unavyosikia. Umeona? Umeona mazingira, mipapai yote, minazi, kokote ila yote. Na sitoshe kuna huu mchikichi unaoona hapa ushaanza kuiva. Si unapenda chikichi? Basi nitakuja nitakutumia gunia zima la mchikichi nitakuletea. Eh? Eh, ili uzidi kunona mpenzi wangu.
Mbuzi.
Naam.
Hivi utanioa kweli au ndio danganya tu kila mbuzi?
Mpenzi wangu, nikutoa hofu juu ya hilo na usiwe na mashaka kabisa juu yangu mimi. Hiyo mimi ndo dhamira yangu, kwa sababu wewe ndo mwanamke pekee wa kugusa hisia zangu mimi na moyo wangu. Yaani hiyo mimi ndo ndoto ambayo naiota kila siku ninapolala, kuwa nafunga harusi kubwa sana hapa kijijini. Nipo serious na wewe kabisa, lazima nikuoe na nakuapia mbele ya miungu yote hapa duniani, na Mungu wa Buza na Mungu wa Yombo Lazima nikuoe mpenzi wangu, ondoa shaka juu ya hilo. Na siku zote mtu ukiapia kwa jina la Mungu wako, basi hapo unajitafutia laana ikienda tofauti na kile kitu ulichokiapia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa,
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Maana mimi sihitaji hata stress.
ondoa shaka kabisa, sitaweza kukuchezea na kufanyia uhuni wowote kama vijana wengine hapo kijijini. Umenielewa? Penda sana.
Mimi nakupenda sana.
Kuna jambo lingine?
Hapana.
Basi mpenzi wangu, nilikuwa na ombi moja tu, kama itawezekana baadaye uje nyumbani,
Na nini?
kwa sababu nahitaji muda na wewe, na isitoshe tokea tuanze mahusiano yetu hatujawahi kupata faragha hata siku moja mimi na wewe.
Sawa.
Kwa unaniambia, unaniahidi kweli baadaye utakuja
Nitakuja.
kabisa? Basi sawa. Na mimi nisiendelee kukalisha hapa, natafuta sababu. Oh, si mama ananiambia nioshe vyombo, si niambiwa nipige nini. Sasa basi wahi mapema na mimi wahi zangu nyumbani kwangu niweze kuona mazingira sawa. Kusitokea sababu yoyote ile nyumbani. Kwa makini.
Hidaya.
Abe mjomba.
Ah, nilikuwa nakuja huko kwako. Na lengo la kuja kwako kuja kutaka kujifunza.
Kujifunza mjomba?
Eh,
Kujifunza nini?
nilikuwa nakuja kujifunza swala zima kuhusiana na mapenzi.
Mapenzi.
Ndio.
Basi twende nyumbani.
Kwa kuwa tumekutana hapa, kwa sababu hizi safari zilikuwa mbili. Nilikuwa nakuja kwako, nikitoka kwako lengo na madhumuni niende kwa Bwana Ngaweje. Sasa kwa kuwa tumekutana hapa, kama hutojali, tunaweza tu tukazungumzia hapa.
Basi sawa mjomba, hamna shida.
Ah, nilipata tetesi kwamba wewe ulifanya jaribio la kutaka kujiua kwa kutumia kitanzi pindi tu ulipoachana na Bwana Ambosi. Hivi ni kweli? Hidaya,
Mjomba.
nisamehe sana. Lengo langu alikuwa baya, na lengo langu sio nikukumbusha wewe machungu tayari umeshaanza kuyasahau. Lengo langu nilitaka nijifunze kupitia wewe, ili pindi mwanangu atapofikia umri wa kuolewa, basi na yeye asije akamkuta maswahibu kama alikukuta wewe, ikapelekea kuumiza moyo wake. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu. Futa machozi yako.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Kesho nyumbani tutazungumza vizuri.
Sawa basi, wacha mimi nifike hapo kwa mzee Ngaweje ili niweze nikazungumza naye jambo fulani kuhusiana na mambo ya vibarua. Ila hata wewe nakusihi, futa machozi, maana pindi unapoelekea huko ukikutana na watu wengine watakutafsiri vibaya pindi watapoona machozi yako.